Tabora, karibu Toronto.
Tabora ni mkoa ambao ni mkubwa kuliko yote hapa Tanzania, lakini vituo ambavyo viko maeneo ya vijijini ni vituo 18 tu ukiangalia ukubwa wa mkoa mzima. Kwa hiyo tunawahimiza sana tuwekeze kwenye maeneo ya vijijini, na sisi kama EWURA tumelegeza yale masharti ya uwekezaji wa vituo vya mafuta kwenye maeneo ya vijijini. Tumepunguza yale makali ili sasa zile gharama za uwekezaji wa vituo vya mafuta kwenye maeneo ya vijijini ziwe nafuu, ili wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla waweze kuwekeza. Mwananchi wa kawaida naye aweze kupata fursa ya kujenga vituo kwenye maeneo ya vijijini ili huduma zetu ziwe nzuri na ziwe salama.
Katika kuhamasisha na kuongeza kasi ya uwekezaji wa ujenzi wa vituo vya mafuta ya petroli na dizeli maeneo ya vijijini, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imeendelea kulegeza masharti kwa wawekezaji wenye nia hii, kama anavyoeleza Walter Christopher, meneja wa EWURA kanda ya Magharibi, wakati wa maonyesho ya wakulima Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya Ipuli, manispaa ya Tabora.
Maeneo ya vijijini bado uwekezaji kwenye vituo vya mafuta ni kidogo. Kwa hiyo tunasisitiza sana wafanyabiashara, watu wenye uwezo, hata wafugaji na wakulima, yale maeneo ambayo wakulima wetu hawa na wavuvi wetu hawa wako maeneo ya vijijini zaidi, tungependa kuwa na vituo kule, vituo vya mafuta ambavyo vitakuwa vinatoa huduma ili kuepukana na wananchi kununua mafuta kwenye madumu. Kwa hiyo kwa mamlaka sisi tuliangalia vigezo vile ambavyo vinatumika kutimiza masharti ili upewe leseni. Mfano, lazima uwe na hati miliki eneo fulani ili uweze kujenga kituo cha mafuta, lazima uwe na kibali cha mazingira, lazima uwe na bima ya pale eneo, lazima uwe na cheti cha zimamoto na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa utimize ili sasa uweze kutimiza vigezo vya leseni na upate leseni. Kwa hiyo sasa sisi kama mamlaka tuliona kuna baadhi ya vigezo tuvitoe ili sasa wawekezaji wavutiwe kuwekeza maeneo ya vijijini. Mfano, mfanyabiashara anaweza akajenga kituo cha mafuta akaweka pampu moja tu ambayo labda ina pampu mafuta ya petroli na kikakubalika. Ile paa lile likaweka tu bati ambalo labda vile vipimo ambavyo vinatakiwa akavitimiza, akaweka tu paa la bati, mambo akawa mazuri, akaenda kuuza biashara yake. Kwa hiyo unakuta zile gharama, mfano kituo cha kawaida hapa mjini gharama zake ni zaidi ya milioni 200 mpaka 300, lakini hivi vya vijijini gharama yake sio kubwa sana. Mtu wa kawaida milioni 60, 70, 80 anaweza akawekeza katika maeneo hayo.
Pamoja na mambo mengine, Walter anawataka wananchi kutumia vyema mamlaka hii kuwasilisha malalamiko yao pale wanapokutana nayo kutoka kwa watoa huduma kama vile TANESCO, mamlaka za maji na kule kwenye vituo vya mafuta ya petroli na dizeli, kwani kwa kufanya hivyo kutaleta uwiano thabiti kati ya mtoa huduma na mtumiaji wa huduma.
Wananchi wakipata huduma kutoka kwenye hizi mfano TANESCO au mamlaka za maji, tuna fursa ya kupokea malalamiko kutoka kwao endapo hawataridhika na huduma ambazo zinatolewa na watoa huduma, mfano TANESCO au mamlaka za maji au vituo vya mafuta. Kama huduma ambazo wamezipokea sio za kuridhisha, labda kuna kero ambayo imetokea na watoa huduma hawa wameshindwa kutatua hizo kero, basi sisi tuna dirisha la kupokea malalamiko, wanaweza kuyasilisha kwetu, na hapa Ipuli ambapo tuna banda letu tunapokea malalamiko. Kwa hiyo tunaomba wananchi ambao wana migogoro, malalamiko mbalimbali waje Ipuli hapa kwenye mabanda yetu, kwenye banda letu haya maonyesho ya Nane Nane, ili waweze kutoa malalamiko yao, tuwasikilize, na wengine malalamiko ambayo tumeshapokea tayari yametatuliwa. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi ya kuweza kutatua malalamiko kama hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye banda letu la EWURA Nane Nane ili waweze kuleta malalamiko yao.
Agrey Mwanri aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora anapata nafasi ya kutembelea banda hili la EWURA na kisha anapokea maelezo ya kina tangu kuanzishwa kwa ofisi hii ya kanda Februari 19, 2023 inayohudumia mikoa ya Shinyanga, Kigoma, Katavi na Tabora. Naye akawa na haya ya kusema.
Moja ni kupongeza jitihada ambazo zinafanywa na hii mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Ambacho mnatakiwa kufanya wakati mwingine ni kufanya hiki mnachofanya hapa, kwa sababu kuna mtu mwingine anasikia EWURA tu, ukimuuliza hivi kazi yake hasa ni nini? Jitihada ni kubwa, tunaona mambo ya uhakiki, mambo ya udhibiti, mambo ya kujua bei, ubora wa huduma zinazotolewa. Umeme sasa hivi ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maendeleo. Tunaipongeza sana serikali kwa kazi kubwa inayofanya, na EWURA ni chombo ambacho sasa kinaishi, unakiona kinakuwa. Mimi nimeona pale, nimetolewa, amenipa maelezo mwakilishi hapa wa EWURA. Nimeandika pale, nikaandika big up Yaani kwamba mnafanya vizuri kwa kweli, tunawapongeza sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.